Baadhi ya wafanyabiashara wa soko kuu lililopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamelalamikia kukosekana kwa huduma ya choo katika soko hilo, hali inayopelekea kufuata huduma hiyo kwa wakazi wa maeneo jirani na soko hilo. Hayo wameeleza kwenye ziara ya mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Hassani Mtenga ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa ukarabati wa soko hilo, ambapo wafanyabiashara hao wamesema kukosekana kwa huduma hiyo muhimu kunahatarisha afya zao. Mwanahamisi Mlaponi ni miongoni mwa wafanyabiashara katika soko hilo, amesema huduma ya choo wanaipata kwa majirani waliopo karibu na soko hilo kutokana na kufungwa kwa choo ambacho hapo awali walikuwa wanakitumia. Hivyo ameiomba serikali kuwajengea choo pamoja na kuwawekea huduma ya maji.
Mimi naitwa Mwanaharusi Mlaponi. Changamoto ya choo hapa sokoni ni changamoto kubwa sana. Choo sisi hapa tunatumia kutoka kwa majirani, lakini hapa sokoni kwa kweli kama ni mambo ya choo hamna. Moja. Choo pale tulikuwa nacho lakini wakafunga, hata hivyo bado hawajafanya kurudishia tena, hawajarudishia. Hatuelewi nini kilisababisha kifungwe. Ni hatari kubwa sana sababu unaweza ukapata na mambo ya choo labda unakimbilia ng'ambo ya pili kule kwa majirani. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa kweli, na hilo tunaumia sana. Ombi langu kwa kweli watufanyie mpango wa choo, halafu watufanyie mpango wa maji vile vile, ukizingatia kwamba sisi tunafanya biashara ya mboga mboga hapa, maji tunatembelea kama hatua 6 au 7 tunafuatilia maji, wakati kipindi hiko maji pale yalikuwepo.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu Mtwara wa Bisoko Mshamu Kaisi amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ambayo pia inakosesha mapato ya kutokana na wafanyabiashara hao kufuata huduma hiyo maeneo jirani.
Mimi naitwa Mshamu Said Kaisi, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu Mtwara. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni shimo la maji taka. Sasa hivi wafanyabiashara wanatumia vyoo ambavyo vya private vya kulipia ambavyo viko nje ya soko. Kuna wafanyabiashara katika majumba yao wamejenga vyoo ambavyo sasa hivi ndo tunajishikizia sisi. Nayo kwa sababu sisi uwanja wetu ni mkubwa, wenyewe unatakiwa ujitegemee kila kitu, kuanzia vyoo, maji na kila kitu. Tuwe tunajihudumia wenyewe, sio kutoka nje ya soko. Tunapata athari kwa sababu tunautumia muda mwingi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya choo. Kwa sababu mfanyabiashara kama mfanyabiashara, huduma hizi za jamii zinatakiwa ziwe karibu naye. Atoke muda mfupi kwenda kujisaidia, anarudi kwenye kazi yake. Lakini akitoka kwenda zaidi ya mita 100 kutafuta choo, kidogo anaathirika kiuchumi. Kwa sababu mfumo wa maji taka haukuwa, hatukudhibiti sisi, ulikuwa bado chini ya manispaa wenyewe.
Mkurugenzi wa manispaa hiyo Mwalimu Hassan Nyange amesema hali hiyo inasababishwa na ukuaji wa mji unaopelekea ongezeko kubwa la watu, hivyo tayari wameanza ukarabati wa choo katika soko hilo, kwani zaidi ya shilingi milioni 20 imetolewa kwa ajili ya ukarabati wa choo.
Kwa sababu mji unakuwa, population inaongezeka na mahitaji ya vyoo ni msingi, na ndio maana unaona kule sokoni tunakifanyia ukarabati kile choo kiwe cha kisasa, lakini na huku lazima choo hapa kiwe kizuri cha kisasa, kwa sababu eneo hili lina watu wengi sana. Kwa hiyo tunafanyia kazi hayo.
Mpaka sasa mmeshatumia kiasi gani kwa ajili ya ukarabati wa
Hela iliyotumika ni nyingi. Ililetwa mara ya kwanza milioni 10 kule chini, tumeongeza milioni 14. Hapa tunatakiwa tulete milioni 11, lakini kuna huo ushauri uliotolewa, lazima tukakae tena chini tuutafakari, alafu tuone tunafanyaje.
Naye mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Hassan Mtenga amemsisitizia mkurugenzi huyo kuona namna ya kuharakisha ukarabati huo ili kuondoa usumbufu unaowakumba wafanyabiashara hao kutokana na umuhimu wa huduma ya choo.
Na nyinyi mnaona huyu, hatuwezi kuwa na choo namna hii, hata kama tutaboresha vipi hapa. Sawa. Na tunakwenda sisi, tuna miradi mikubwa inakuja kesho kutwa. Yaani population mnayoiona ya watu hii itakuwa ndogo. Tuna miradi mikubwa, tuna LNG inakuja kwetu hapa. Sasa kama kuna watu 6,000 watakuja hapa kwenye mji wa kwetu 6,000. Hizo huduma si lazima ziongezeke. Kwa hiyo ushauri wangu mimi mkurugenzi, hili banda hili andikeni barua, mwambie bwana, kutokana na mazingira yaliyokuwepo banda tunaliondoa, aidha mtaweka barabara, mtafanyaje na kujenga choo basi, kwa sababu ni mali ya manispaa. Aidha kama bado wako kwenye mkataba.
Lakini kama hawapo kwenye mkataba wameshamaliza fedha zao za ujenzi wamemaliza, na ni muda mrefu sana. Tukishafanya hivi tutatengeneza choo kikubwa hapa tena kitakuwa ni kizuri. Yaani huyu mtu nani engineer ata design anavyotaka kudesign. Hata DMO akitaka kuja hapa kuja kuoga anaweza akaja akaoga akatoka. Sio umeelewa? Najua unakuwa na wasiwasi mkubwa, wasiwasi. Lakini kwa hili wewe sema tu mbunge, niangushie mimi mpira. Na likisha kuwa tayari hili, kwanza nyinyi wenyewe faida yake mtaiona. Faida yake mtaiona nyinyi wenyewe. Sasa nyinyi mnaongeza mabanda kila siku, waende wajisaidie wapi? Si mnajenga huko. Ina maana unapoweka ofisi kama hiyo, almost weka una watu watatu utawahudumia kwa siku. Sasa watu watatu ongeza wateja wake 15 ambao watakuja hapo wanaalisha, wataingia humu ndani.